Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya maswali na majibu, na leo maswali ni machache, ni maswali matatu tu. Swali la kwanza, muulizaji anauliza kuhusu mtu ambaye kwamba ana watoto wengi, lakini akampa kitu kama niseme ni nyumba au pesa au shamba au ardhi au chochote kile, akampa mmoja tu katika wale wengine asiwape. Je, kuna hukumu gani katika Uislamu? Taban, swali hili ni swali ambalo kwamba linakuwa kila baada ya muda linaulizwa, na kwa sababu jambo hili huwa linatokea sana katika jamii za Waislamu, ambapo kwamba mzee anatokea anampa mtoto wake mmoja kitu, wengine hawapi. Taban, jambo hili halijuzu kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wa masahaba zake alimwendea, ambapo kwamba alimpa mtoto wake mmoja kitu, wengine hakuwapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza sahaba, akullu waladik nahalta mithla hadha, watoto wako wote umewapa namna hii kama ulivyompa huyu? Yule akasema la, sio, sijawapa wengine. Mtume akamjibu akamwambia, la tushhidni ala jawr, usinishuhudishe dhulma. Na katika riwaya nyingine, la ashhadu ala batil, mimi sishuhudii jambo ambalo kwamba ni batil. Kwa hivyo hilo haliruhusiwi katika sharia, na kwa hakika Mtume sallam kuita batil na kuita kwamba huyu ni dhulma, jaur, ina maana ni katika kabira min alkabair, katika madhambi makubwa, yani ndio maana yake. Mtu anakuwa na watoto wengi, watoto wako, alafu unakwenda kumpa mtoto mmoja, wengine huwapi. Hilo katika sheria halikubaliki. Kilichobakia ni kwamba je, pamoja na kwamba haikubaliki hilo katika sheria limekatazwa, ikiwa mtu atafanya hivyo atampa, je, ile mali inathibiti kuwa ni yake? Hapa kuna khilafu za maulama, lakini ushahidi wa nguvu wenye dalili ni kwamba haifai. Kwa hivyo ni vile vile inarudiwa, inagawiwa hiyo mali, hata kama mzee atakufa ni mali yao pamoja, ndio maana yake. Na hii ndio kauli ambayo kwamba ameipa uzito Samahati Sheikh Al-Khalili kwa sababu ya dalili zake. Miongoni mwa hayo Mtume sallam kasema kwa ujumla kwamba man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, kila mtu atakayefanya jambo ambalo kwamba ndani yake hakuna jambo letu la Uislamu hili, basi jambo hilo ni mardud, linarejeshwa, halikubaliki. Na mengineyo katika aya za Qur'ani nyingi ambazo kwamba amestadili Sheikh Al-Khalili ametoa ushahidi kwamba jambo hilo halikubaliki na kwa hivyo inarejeshwa mali. Kwa hivyo mali ni yao pamoja, eh? Haikubaliki. Na huyo mzee kama kitu kama hivyo, kama yuko hai basi ambe mwenyewe atubie na atengeneze alipoharibu. Isipokuwa wenyewe wakiridhika wote, wale wakawa wameridhika wote watoto, basi hakuna mushkila. Iko wameridhika wenyewe wote, tena sio kuridhika wenyewe kwamba wamesukumwa sukumwa, ujue kama wameridhika kweli, basi hakuna mushkila. Au kampa mtu mtoto wake mmoja kitu kwa sababu yeye ni fakiri, wale wengine matajiri. Hii pia maulama ametoa ruhusa, kwa sababu hapa hukumpa kwa sababu ya kumpendelea, ni kwamba yeye hana kitu, wenzake wanacho. Kwa hivyo sababu ni hiyo. Lakini kwa wote ni mafakiri au wote ni matajiri au wote hali moja, ukampa mmoja tu pasi na wengine, hilo halikubaliki. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.